Kitabu cha Zaburi sura ya 19 na ya 20. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Ni wakati mwingine tena Mungu anatupa nafasi, tunaendelea kusoma kitabu cha Zaburi. Hivyo nakualika uweze kuandaa Biblia yako karibu pamoja na daftari yako, ili sote tuweze kusoma neno la Mungu katika unyenyekevu mkubwa, watu wa Bwana. Hata kama utakuwa unasikiliza, unasoma na unajihisi labda hauelewi, usiache kusikiliza, usiache kufuatisha kwenye Biblia yako kwa kusoma. Endelea kusali mpaka uelewe, maana neno la Mungu lina mafunuo na ni Roho wa Mungu ndiye anayetusaidia kuelewa ili sote tuendelee kutiwa uzima. Karibuni sana wapendwa, tusali ili tuanze rasmi kusoma Biblia. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya wakati ambao unatuwezesha kwenda kuanza kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe na sisi, uanze pamoja nasi e Bwana. Utusimamie Mungu tunaposoma, tuweze kujengwa na kuimarishwa, ili sote tuendelee kutiwa uzima katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Watu wa Bwana, siku ya leo tunaendelea na kusoma kitabu hiki cha Zaburi, ambapo tutasoma sura ya 19 na ya 20. Katika sura ya 19 kitabu hiki tutaangalia kwa habari ya Bwana jua la haki, na katika sura ya 20 tutaangalia sala ya kumwombea mfalme. Naam, hana mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi kusoma Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 19. Mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema, kama bwana arusi akitoka chumbani mwake. La furahi kama mtu aliyehodari kwenda mbio katika njia yake. Kutoka kwake la utoka mwisho wa mbingu, na kuzunguka kwake hata miisho yake, wala kwa hari yake hakuna kitu kilichostirika. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni ya adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni za kweli, zina haki kabisa. Ni za kutumanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Tena mtumishi wako huonywa kwazo, katika kuzishika kuna thawabu nyingi. Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri, umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi. Ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, E Bwana, mwamba wangu na Mwokozi wangu. Zaburi ya 20. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake, na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote, na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako, na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tuushangilie wokovu wako, kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa najua ya kuwa Bwana amwokoa masihi wake, atamjibu toka mbingu zake takatifu. Hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana, umwokoe mfalme, utuitikie siku tuitayo.